Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Ezra, kila ambacho nawaomba tafadhali piga subscription. Mauaji ya kimbari, ukipenda mass killings, ambayo yameweza kutendeka katika taifa la Tanzania kwa wananchi ambao walikuwa wanataka uchaguzi wa huru na haki, yanahitaji muhusika aweze kufunguliwa kesi katika mahakama ya ICC, mahakama ya kimataifa, kwa sababu mahakama za Tanzania haziwezi zikafunga rais, anapaswa kupelekwa katika mahakama ya kimataifa ili afunguliwe mashtaka kufuatia mauaji ya kimbari katika taifa la Tanzania kwa wananchi ambao walikuwa wanataka uchaguzi wa haki na huru, reformu ziweze kufanyika. Hawakukuwa na hatia yoyote. Sasa chama cha Chadema wameweza kuita mahakama ya jinai ya kimataifa ICC kuingia Tanzania wafanye uchunguzi na wachukulie Samia Suluhu Hassan hatua ya haraka kwa kuweza kuhusika kwenye mauaji ya wananchi Tanzania. Katika ripoti ambayo wameweza kuitoa, nitakusomea. Wanahitaji hatua ya dharura iweze kuchukuliwa Tanzania kwa sababu rais wa Tanzania ameweza kuagiza maafisa wa polisi kuwaua wananchi ambao wanaandamana kukataa ushindi wake. Jinsi ambavyo unaona hapo, barua ambayo imeweza kutolewa na chama cha Chadema kuelekea ICC inasomeka hivi: taarifa kwa umma. Kufuatia matumizi ya nguvu yasiyo ya lazima ya vyombo vya dola vya Tanzania dhidi ya wanaoandamana kwa amani. Nasikia? Kufuatia kuwepo kwa idadi ya vifo vingi pamoja na raia wengi wenye majeraha yanayotishia uhai wao kwenye maeneo tofauti ya nchi, kwa mujibu wa taarifa tulizo nazo mpaka sasa hivi. By the way, kuna wananchi wengi sana ambao wako kwenye majumba yao wakiwa na majeraha ya risasi. Wameogopa kuenda hospitalini kwa sababu Dikteta Samia ameagiza hospitali zote za Tanzania wasitibu wananchi ambao wako na majeraha ya risasi. Sasa Chadema wanasema kwamba wako na taarifa na kanda ambazo zinaonyesha wananchi wakiwa na majeraha. Wanaeleza kufuatia kuwepo kwa picha na video zinazoonyesha maiti kuzagaa mitaani na taarifa za baadhi ya hospitali kuelemewa na maiti, hali inayoashiria kufanyika mauaji ya halaiki Tanzania chini ya serikali dhalimu ya Samia Suluhu Hassan na chama chake. So chama cha Chadema wanasema kwamba Suluhu Hassan na chama chake ndio waliweza kutekeleza unyama huu wa kuweza kuwaua wananchi ambao hawakukuwa na hatia yoyote. Akaendelea kusema kufuatia taarifa tulizozipata za jeshi la polisi kuzunguka kwenye hospitali mbalimbali ili kuchukua miili ya waliouawa kwenye maandamano kwa lengo la kufuta ushahidi na takwimu. Tunaelezwa kwamba polisi wameanza kuzunguka hospitali za Tanzania ili kutafuta miili. Wanapita kwenye hospitali za Tanzania pamoja na mochari za Tanzania kutafuta miili ya wananchi ambao wako na risasi ili kufuta ushahidi, ili kuhakikisha kwamba ushahidi hautaweza kupatikana endapo watachukuliwa hatua. Mbona serikali ya Mama Samia Suluhu iliweza kuangamiza wananchi? Kaendelea kusema hivi, na kufuatia majeruhi wengi kushindwa kwenda hospitali kutibiwa majeraha yao kutokana na ukosefu wa huduma nyingi za kijamii ikiwemo usafiri na ukosefu wa mawasiliano. Wamezima intaneti, hauwezi ukawasiliana na daktari umwambie njoo ukanitibu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeweza kuamua hivi: namba 1, tunalaani vikali matumizi ya nguvu yasiyo ya lazima ya vyombo vya dola vya Tanzania dhidi ya waandamanaji walioamua kutumia haki yao ya kikatiba na kisheria kuandamana kwa amani kupinga zoezi haramu linaitwa uchaguzi. Nasikia chama hicho cha Chadema wameweza kulaani kitendo ambacho kiliweza kufanywa na utawala wa kiudikteta wa Samia kuweza kutumia vyombo vya dola, maafisa wa polisi, bunduki, risasi, hata vitoza machozi kuwaumiza na kuwaua wananchi ambao walikuwa wanataka haki pamoja na uchaguzi wa haki na huru. Namba 2, tunavitaka vyombo vya dola kuacha mara moja matumizi ya nguvu zilizopitiliza na yasiyo na ulazima wowote kwa raia wanaoandamana kwa amani. Kwa hivyo Chadema, chama cha upinzani chake Tundu Lissu, wameweza kutaka mara moja Samia na maafisa wa polisi kuacha kuwaua wananchi Tanzania. Namba 3 ndio ya muhimu. Tunaishauri na kuiomba jumuiya ya kimataifa hasa Umoja wa Mataifa na Mahakama ya Kitaifa ya Makosa ya Jinai ICC kuendesha kwa udharura uchunguzi huru wa mauaji haya yaliyofanywa na serikali ya Tanzania dhidi ya raia wake na kuchukua hatua stahiki. Kwa hivyo chama cha upinzani Chadema na Tundu Lissu wameweza kuomba mahakama ya jinai ya makosa ya jinai ICC kuingia Tanzania haraka iwezekanavyo na kuanzisha uchunguzi mara moja jinsi ambavyo mauaji yalikuwa yanafanyika Tanzania, na wamfungulie Samia Suluhu mashtaka ya mauaji kwa kuwaua Watanzania. Tatu ama nne, tunaitaka serikali kurejesha mara moja huduma ya mtandao ili kurahisisha mawasiliano ya wananchi pamoja na kuwezesha huduma nyingine za kijamii kupatikana kwa urahisi. Imetolewa leo Jumapili tarehe 2 Novemba mwaka 2025. Nasikia wamesema hivi, wanataka serikali ya Mama Samia Suluhu ya kiudikteta kurejesha mara moja nguvu za umeme, kurejesha mara moja mtandao ili kurahisisha mawasiliano kwa wananchi wa Tanzania. Lakini la msingi ambalo unapaswa kujua, Chadema wameweza kuita ICC kuingia Tanzania kuanzisha uchunguzi dhidi ya mauaji ya kimbari. Miili inazagaa kwenye mitaa ya Tanzania. Miili imezagaa kwenye majumba ya Tanzania. Na makosa ya wananchi hawa ilikuwa tu, ama makosa yao yalikuwa tu ni kutaka uchaguzi huru na wa haki. Wazo lako ni lipi? Je, unapendekeza Samia apelekwe ICC mara moja au asipelekwe? Sema nasi